Leo nitazungumzia juu ya kuanza vizuri halafu ukamaliza vibaya. Kuanza vizuri halafu ukamaliza vibaya. You must be careful. Lazima uwe makini. Watu wengi wanaanza vizuri halafu sema wanaanza vizuri halafu wanamaliza vibaya. Haleluya. Na mara nyingi ndivyo ilivyo, sio? Hata mtoto akizaliwa anazaliwa na sura nzuri, akiwa mzee sura inakuwa nzuri. Utaki kusema, utazeeka tu. Utazeeka tu. Watoto wakikuona wanaanza kulia. Kwa nini? Haleluya, Bwana asifiwe. Mathayo 20 mstari wa kwanza. Linasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Hebu sema, awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Haleluya. Mstari wa pili. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Mstari wa 5. Akatoka tena mnamo wa saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akamwambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akamwambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mmoja dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walipokea, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakanungunika mwenye nyumba, wakamnungunikia mwenye nyumba, wakasema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hali ya mchana kutwa. Naye akajibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana na mimi kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa wa mwisho sawasawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu mimi kuwa mwema? Mstari wa 16. Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Huu mstari wa mwisho tuusome pamoja. Sema vivyo hivyo. Sema tena vivyo hivyo. Wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kila mmoja sema amen. Amen. Hawa walioajiriwa amewapeleka trip ngapi? Kuna walioenda saa 1 trip ya kwanza, sio? Wengine walienda saa 3 asubuhi. Hiyo ni trip ya ngapi? Ya pili. Ya pili. Ikapata trip ya saa 6 na saa 9. Na mwisho ikawa trip ya saa ngapi? Zimekuwa jumla ngapi?
5.
Turudie tena tuhesabu. Saa 1 trip ya kwanza, saa 3 trip ya pili, saa 6 Trip ya tatu saa 9, trip ya nne saa 11, trip ya tano. Kila mmoja sema amen. Wameingia shambani mara ngapi? Mara tano. Sasa hapa kuna vitu vingi vya kujifunza katika mithali hii ya Yesu. Anasema, anazungumzia ufalme wa mbinguni umefanana mwenye nyumba aliyekuwa na shamba, na alipeleka wafanyakazi katika shamba lake, hawakwenda kwa wakati mmoja, na kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini kitu kinashangaza, cha kwanza kinachoshangaza, wakati wa malipo. Hebu sema wakati wa malipo. Huyu mwenye shamba alipoanza kuwalipa, aliyeingia saa 1 na aliyeingia saa 3 na aliyeingia saa 6, aliyeingia saa 9 na aliyeingia saa 11, wote walipata mshahara wa aina moja.
Amina.
Nitazame mimi. Acha kuinama. Ina mikono juu. Ina mikono yote hivi. Nyosha mikono kabisa. Wewe hujagombana na Mungu. Usimkasirikie Mungu maana Mungu hakasirikiwi. Sema Baba, naomba neno lako linisaidie. Neno lako linijenge. Kaza ulimi, sema neno lako linijenge ili nifanane na wewe. Katika jina la Yesu aliye hai. Naomba makofi ya kiwango kwa Yesu Kristo. Haleluya. Inashangaza, haingii akilini ya kwamba aliyeingia saa 1 na aliyeingia saa 11 wote walipwe hali moja. Kibinadamu inakoma. Lakini inatufundisha nini sisi? Inatufundisha ya kwamba Mungu hapangiwi na haingiliwi, haelekezwi. Huwezi kumwelekeza. Nisaidie kusema amen. Nataka nifundishe wewe kama anafundisha watu wazima kiroho sasa. Sawa? Sawa? Hujawahi kuona watu hawamwabudu Mungu lakini wana hela? Hapo watu wamwabudu Mungu hawana hela. Hujawahi kuona? Mungu hapangi. Huwezi kumpangia. Na hapo ndipo watu wengi wanasema Bwana hakuna kuokoka. Wewe unasema Mungu hata hayupo. Sababu wanataka mpangie Mungu kwenye fikra za kibinadamu, haendi kama unavyofikiria wewe. Naongea na watu hapa. Kuna watu wanafanya dhambi na ni wenye dhambi, lakini maisha yao ni mazuri.
Amina.
Na Mungu ameacha hivi. Haingiliwi. Sema Bwana Yesu nisaidie nielewe. Hata unaweza kuniuliza sasa kama ni hivyo faida ya kuokoka iko wapi? No, faida ya kuokoka ni kwamba wewe umepata uzima wa milele. Siku utatoka duniani ndio faida utaiona. Wale wanafaidika leo, kule hawana faida. Kwa hiyo usirudi nyuma kwa sababu hiyo. Inua mikono juu. Toa sauti kubwa. Sema Bwana Yesu, naomba uniimarishe. Na unipe uelewa juu ya ufalme wako. Katika jina la Yesu. Shusha mikono. Kuna siku wanafunzi wanamuuliza Yesu, je, wakati ndio unawaletea Israeli ufalme? Akamwambia si kazi yenu kujua mamlaka ambayo Mungu amepanga katika falme zake. Sio kazi yenu. Hujawahi kuona mtu wa Mungu aliyefanya kazi nzuri ya Mungu anakufa mapema na mwenye dhambi wa ovyo ovyo anaishi miaka mingi? Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Na uta ni jamaa tu linakula bangi, linafanya vitu vya ajabu, lina miaka 102. Mtakatifu akifikisha 50 anakufa. Huwezi kuelewa. Mungu, mahusiano ya mtu na Mungu, mahusiano ya mtu fulani na Mungu sio mahusiano yako wewe na Mungu. Yaani mahusiano yako wewe na Mungu na mtu mwingine na Mungu hayafanani. Kila mtu ana mahusiano binafsi na nani? Ukimuiga mtu alivyo, ukamwiga wewe, unakufa. Funga mdomo wako, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Usiige. Shika mkono jirani yako. Mwambie acha kuiga maisha ya watu. Maana Mungu hafananishi maisha ya watu. Funga mdomo wako, sema amen. Toa sauti kubwa, sema amen. Hujawahi kuona mtu ameambukizwa ukimwi Ameendelea kuishi. Mwingine akiupata wiki mbili anafanyaje? Saa moja. Wameshinda kazini mpaka saa 10, saa 12. Dinari moja. Huyu ameingia saa 11, amefanya kazi saa moja, dinari moja. Nani amepunjwa? Jamani, sauliza watu. Nani amepunjwa? Eh? Wa saa 11 amepunjwa. Yaani amefanya kazi moja karibu na aliyefanya kazi masaa 12. Aliyepunjwa ni yupi? Lakini alipolalamika mwenye nyumba ambaye ni Mungu anakuambia hivi, mali ni yangu, natumia nitakavyo. Unaingilia wewe vipi mali yangu? Wewe tumepatana dinari moja, huyu hata kama ningemgawia bure, wewe inakuhusu nini? Jamaa kaishiwa sera. Na huu mfalme utoa Yesu amaanisha ufalme wa mbinguni. Hebu sema ufalme wa mbinguni. Sema tena ufalme wa mbinguni. Kuna watu hawatoi zaka kwa Mungu, lakini maisha yao yanaendelea. Wewe ukiacha kutoa zaka unafilisika. No formula. Hebu sema hakuna mfumo. Sema. Kuna watu hata haombi Mungu, analala bila kuomba, analala salama. Wewe ukiacha kukemea wanakuroga mpaka na kuchanja chale. Jamani, hayo yapo hayapo? Huko wapo watu wanalala hata haombi, hata kusema asante Yesu asemi, lakini harogwi. Analala salama mpaka asubuhi. Wewe ukijaribu usikemee, utakuta chale mgongoni kote mpaka puani zimeingizwa. Hasa najiuliza. Sema ni Bwana asifiwe. Inua mikono. Sema Bwana Yesu nisaidie. Toa sauti, sema Bwana Yesu nisaidie. Shusha mikono. Hata hapo kwenye ibada kuna baadhi ya Kristo haombi hata Mungu. Haombi. Nyie mtaangalia pepo toka, achia, haribika, achia mgongo. Yeye yupo tu. Anasema tu asante Bwana Yesu. Hana maombi mengi. Liko salama. Wachawi hawamfuati. Wewe ndio unakemea sana ukichelewa. Ukichelewa kukemea, wachawi wote wanalala kwako. Kwa nini huyu haendi kwake na hajakemea? Jamani, Bwana asifiwe. Naomba unisaidie. Kwa nini? Hakuna mfumo. Kila abiria achunge nini? Nitakusaidia na unaweza usinielewe. Unaona hata hapa tulipo kuna watu wanaonewa na mapepo, kuna watu na wengine hajui hata pepo likoje. Kuna watu hawajui, hasikii kichomi, anashangaa unapohangaika mpaka unadondoka, mara unasema nasikia kiko, yeye haelewi, anashangaa hivi jamaa. Hakuna mfumo. Kwa cha msingi, angalia mahusiano yako wewe na Mungu na mfumo wa maisha yako ulivyo, uimarisha. Usiige mwingine. Maana mwili wako sio mwili wake. Biblia inasema nyama si nyama moja. Biblia inasema okay, unaweza kusema hamna, wote tuna mwili. No, mwili yetu tunatofautiana. Naongea na watu hapa jamani, eh? Kuna watu wana mwili usioingiliwa na mapepo. Wana mwili kabisa. Hata kilala katikati ya mapepo hayamwingii. Wewe ukichelewa kukemea, ukikosa ibada mbili, utajuta kuzaliwa. Sasa usiige yule. Mwili wake na mwili wako ni vitu Ndio maana hata damu za watu, hebu sema damu za watu, zile grupu za damu zinafanana? Kila mtu na grupu lake. Sema amen. Huko mpaka na watu na grupu la damu aliingiliani. Sasa zile damu zile, kuna damu zingine mapepo hayaingii.
Na damu zingine mapepo yanaingia yote yanajaa humo. Yanakutafuta hata ukija ibada hapa unasali yamekusubiri hapo nje. Ukitoka yana wewe. Sasa ni kwa nini? Mungu anajua alivyoupanga ufalme wake na hatuwezi kumwingilia. Hatujui. Sema amen. Toa sauti yako sema amen. Toa sauti yako sema amen. Niangalie niulize swali jepesi. Wewe unaosha masahani, unakula chakula kichafu kisafi, lakini unaugua minyoo. Mwehu anakula jalalani lakini yuko salama, haumwi minyoo. Ni nini? Hebu jaribu wewe kula mkate wa jalalani uone kama utakaa wiki mbili. Lakini mwehu anakula mkate wa wapi? Na yuko anakata miaka. Shida ni nini? Jamani, Bwana asifiwe. Wote walilinganishwa, aliyefanya kazi kubwa sana na aliyefuata wa saa 3, wa saa 6, wa saa 9. Jamani, Bwana asifiwe. Wote walipewa hali wa saa 11 ndio usiseme. Yeye kakaa shambani dakika 59. Kipenga kikalia, twende ukapewa, akaenda kupewa. Watu wanatembea mpaka miguu inauma, yeye ndiye alikuwa anaanza kazi, akalipwa sawa na wao. Lakini walipojaribu kulalamika, mwenye mali anasema mali ni yangu, natumia nitakavyo, hunipangie wewe. Halo, sema amen. Unajua hata sisi Wakristo kuna wakati Mungu akibariki Mkristo mwingine tunalalamika. Eh? Amekuja tu kanisani siku moja ghafla unapata muujiza. Wewe una miaka 7 hujaona muujiza. Haulalamiki. Anakuja anaumwa ugonjwa ule ule kunauma wewe. Yeye anafika anapona. Wewe bado unaumwa. Hakuna utaratibu. Mungu hana formula. Yeye ni baba, anatumia anavyotaka. Lakini mwisho wa hii story Yesu anasema hivi: walio wa kwanza watakuwa, naomba tuongee. Leo tutaongea. Walio wa kwanza watakuwa na wa mwisho. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni. Mwambie tangu unaanza imani ya wokovu ulianza kwa nguvu na furaha. Muulize sasa hivi uko wapi? Uko mstari wa mbele au uko mstari wa nyuma? Naomba kupe majibu. Yeah? Watu wengi wanapoingia kwenye wokovu ile mara ya kwanza kwanza kabisa wanatembea na Biblia, tena anaishikia hapa, watu waone yeye ameokoka. Kadri zinavyoenda Biblia inakuwa inashuka polepole, mwisho Biblia inawekwa nyuma, mwisho wa siku inadondoshwa, anaanza kuja bila hata Biblia. Muulize jirani yako, Biblia yako iko wapi? Zamani ulikuwa unaibebea hapa wote waone, si ndio? Wakati unaokoka ulikuwa unaimba pambio mpaka unazunguka, si ndio? Siku hizi hata makofi upigi. Watu wanaimba wamesimama wima, yaani kama ulishachanganyikiwa. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni, muulize nini kimekuchanganya? Alafu mchekee kidogo, mwambie nini kimekuchanganya rafiki. Wanaanza kwa nguvu, wanaanza wana moto. Wakristo wakiwa wanaokoka wanaanza wanamkamata shetani, wanamkunja kunja shetani na kukunja na kukunja miguu, lakini inafika mahala anafika kwenye kona fulani, hasemi tena shetani akukunja, ananyamaza. Ameanza gia za kurudi nyuma. Hebu sema gia za kurudi nyuma. Yeah. Hello, sema amen. Toa sauti yako, sema amina. Toa sauti yako kubwa, sema amina. Zamani ulikuwa na moto, haukosi ibada. Ulikuwa ukisimama hivi unasikia nyimbo ndani zinafanya nini? Unasikia kama ndani kuna ibada, kuna kwaya zinaimba ndani. Unatembea unasikia ibada inaendelea, unasikia mchungaji anahubiri ndani, kwaya zinaimba ndani, keyboard zinalia ndani, yaani unasikia mpaka za kuabudu zinaendelea. Unatembea barabarani unasikia kuna ibada kabisa, mpaka na wewe baadaye unaitikia.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, hapo natembea barabarani, tutaimba hosana. Wakati wa sasa wokovu ni moto. Siku hizi zile nyimbo ndani hazipo, zile ngoma hazipigwi ndani tena, zile pambio za barabarani hazipo tena. Sasa hivi unaenda umechanganyikiwa, unawaza jamani, mchele bei. Aise. Ile ibada imeenda wapi? Wengine wakati mnaingia kwenye wokovu mlikuwa waimbaji, mlikuwa makwaya masters, ndio mlikuwa mnahimiza wengine twende tukaimbe, muda umefika. Unatembea daftari kubwa la nyimbo, vitabu unakuta unavyo, una Biblia, una kitabu cha nyimbo za tenzi, una kitabu cha nyimbo za kwaya, una daftari la mahudhurio, vyote yani ni kabegi ka vitabu. Unaenda kanisani, watu wote mtasema kwa kweli huyu jamaa ni mtu wa Mungu. Leo hata karatasi moja huna. Vimeenda wapi? Hebu geukia jirani yako muulize vile vitabu vimeenda wapi eh? Ha? Haleluya, Bwana asifiwe. Ulikuwa wa kwanza mbele, mstari wa mbele. Wale ulikuwa unahimiza wengi tu ibada. Wakiita sadaka ulikuwa wa kwanza madhabahuni. Ulikuwa na furaha ya wokovu. Ulikuwa unamuona Yesu uko naye Bennett, yani mbingu unaiona hapa, mlango uko wazi. Yaani unajua umeshaingia mbinguni ila tu bado kidogo uko ile mela. Siku hizi shika mkono jirani yako mwambie mwenzangu. Mwambie siku hizi kumekwendaje? Eh? Mshike mkono. Mwambie zile haraka zimepotelea wapi? Mwangalie muulize, mwambie zile nyimbo zimeenda wapi wewe? Muulize si ulikuwa unaimba wewe, mbona nilikuona?
Amina.
Eh? Wa kwanza tuseme kwa nguvu, wa kwanza. Mtasema tu wa kwanza. Mseme wa kwanza. Eh? Inua mikono juu. Toa sauti, sema Yesu niokoe. Ile roho inayonirudisha nyuma, Baba ikemee. Nashangaa una sauti, sema Baba ikemee ile roho inayonirudisha nyuma. Sema leo napambana nayo. Sema nakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi yaeleweke. Piga makofi yafike mbinguni kwa Baba.